Kennedy Murithi is on the campaign trail in Muranga, where NASA is expected there anytime from now. Leila Mohammed is at the Nairobi Baptist in Memorial Service in honor of the late retired Major General Joseph Nkaissery. Will be crossing over to all of them, but NASA principals are expected in Kenol, that's in Muranga County, as they seek support in the re-election. That's where Kennedy Murithi is as we speak. Ken, what's the latest?
Well, Trevor, as you've rightly said, we are here at Kenol and crowds have started forming. Immediately they saw most of the cameras here arriving. And already, as I had already told you, there is heavy security presence. So we're also being informed that the meeting today had not been publicized so much. That is why there was so less activity earlier in the day. But the moment they started seeing the cameras and the heavy police presence, that is when they realized that there is something that is going to be to go on. Some of them were actually the ones who are telling them that the NASA principals are going to come here and they're expected here any time from now. But we are with some of the people who are expected to be welcoming the NASA principals, and we want to get a view of what they think of the NASA principals and their campaigns here in this county. In 2013, Trevor, just as we've been able to establish, is that Raila Odinga got 10,000 votes from this county. That is 2% of the votes that were cast at that particular time. President Uhuru Kenyatta got over 400,000 votes at that particular time. But this time round, the number of voters has gone up and has actually become over 570,000. And that is what is at stake in this year's elections. And he is looking to raise those numbers from 2% that he got in 2013 to maybe a considerable number that might guarantee him the presidency of this country. But those are the statistics. What are the people on the ground saying? Habari gani, unaitwa nani na mko tayari kuwakaribisha hawa viongozi wa NASA?
Tuko tayari kukaribisha wao. Tuko tayari kabisa. Kila mtu ako na haki ya kufanya kampeni kila mahali. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vilitendeka tendeka pahali kwingine. Je, sijui kama nyinyi watu wa hapa mmeamua ni amani na mtawakaribisha waseme vitu vyao waende, iwapo mtawapa kura mtawapa.
Tutawakaribisha kabisa. Hiyo ni wakati wa zamani.
Na wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kuwakaribisha kama kawaida.
Na wewe maoni yako ni yapi?
Wajua wako na haki ya kupiga kampeni juu hata Uhuru si juzi, ni jana ama ni juzi alikuwa ameenda Kisumu, so tunawakaribisha bado, ni Wakenya.
Na ni ajenda gani ile ambayo mngetaka kusikia kutoka kwao viongozi hawa wa NASA?
Tunaweza taka kusikia kitu tofauti apart from kuongelea tu unga. At least kawa wako na agenda ingine poa, ni poa bado.
Na wewe sijui maoni yako ni yapi, ungependa kusikia nini kutoka kwa viongozi hawa?
Mimi ningetaka kwanza kwanza wahubiri mambo ya amani na waache kuhubiri ile mambo ya nini, ile mambo ya mgawanyiko, nini, divisive politics. Yeah.
What more would you want to hear? You know, they have been welcome in other regions. There was an incident yesterday in Baringo and in Kisumu. What would you say about such incidents now that we are very near to the elections?
Kwanza mimi ningeanza kukemea hiyo nini, hiyo venye walifanya, na hapa watu wa Murang'a wamejitayarisha kuwapokea wasikize nini manifesto zao. Alafu kila mtu anajua tarehe 8 mahali atapeleka kura yake. Kila mtu anajua.
So the most important thing is let one campaign and also you as the voter make the final decision.
Kila mtu anafaa kampeni kukiwa na amani, lakini wenyeji wa hapa na kila mtu anajua mahali kura yake atapeleka.
Hiyo ndio maoni ya kila mtu. Kabisa kabisa. Well, Trevor, that is the mood on the ground, and they're insisting that if anybody has to come and campaign, let them bring back or let them come and tell them about building the future, selling their manifesto and their agendas, and not preaching divisive politics. They're insisting that they only know whom they are going to give the vote when it comes to August elections, which are just 25 days away. But as of now, I'll take you back to studio, Trevor, so that we can continue with other stories.